Mambo vipi? Hope mko poa kabisa, mitikasi inakuwa na poa, na hii ni Trendy TV, na leo kwenye Trendy TV bwana, tumekuletea story ya Nuh Mziwanda. Ili wewe kwanza kupata notification zote ambazo tunaziposti kwenye account yetu ya Trendy TV, don't forget to subscribe, bonyeza alama ya kengele afu utakuwa wa kwanza kupata the whole notification ambazo sisi tunaziposti kwenye account yetu ya Trendy TV. Na leo tuko na story inayomhusu Nuh Mziwanda. Bwana, Nuh Mziwanda anasema ameshindwa kabisa kumove on, ameshindwa kabisa kumsahau Shilole kwenye maisha yake. Yaani moyoni kwake amejaa Shilole peke yake. Hata the time anafanya interview na waandishi wa habari anasema kuwa hana mahusiano yoyote na Shilole, hamuwazi, anamchukulia kama mwanamuziki mwenzake, anamchukulia kama mfanyakazi mwenzake, anamchukulia kawaida, lakini it's not. Amefanya interview na Lil Ommy na kusema kuwa Shilole ameshindwa kabisa kumsahau Shilole. Pia Shilole ni kati ya wanawake ambao walibadilisha maisha yake kwa upande mwingine. Kwa hiyo ameshindwa kabisa kumsahau Shilole, ameshindwa kabisa kumove on. Baada ya Nuh Mziwanda bwana kufanya interview na Lil Ommy, hatukusikia chochote kutoka kwa Shilole ambaye alikuwa ni mpenzi wake, ex girlfriend wake wa miaka hiyo. Shilole hakuongea chochote, amekaa kimya. Hivyo watu wengi walitegemea labda Shilole ataongea chochote, lakini Shilole hajabahatika kuongea chochote kwa sababu Shilole alishaongea kuanzia mwanzo kusema kuwa yeye kwa sasa hivi ni mtu mzima na ameingia kwenye ndoa, na dhumuni la kuingia kwenye ndoa anataka atulie, afanye maisha yake, afanye biashara yake, alee watoto wake na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa Nuh Mziwanda imekuwa ni tofauti. Nuh Mziwanda ameshindwa ku move on. Amesema kabisa mimi nimeshindwa ku move on, bado still nampenda Shilole, na sio kwamba nasema hivi labda ili Shilole amuache mume wake, labda anifuate mimi, na ni kitu ambacho kwa Shilole hakiwezekani. Shilole hawezi tena kurudiana na Nuh Mziwanda, na anaonekana hana mapenzi yoyote kwa Nuh Mziwanda, ila still Nuh Mziwanda bado ana mapenzi mazito sana kwa Shilole. Kwa Nuh Mziwanda alizidi kusema kuwa yeye anamfeel Shilole, lakini hasemi vile kuwa ameshindwa ku move on ili Shilole amrudie, ili Shilole achane na bwana wake amfuate yeye. No, ameongea kile kitu ambacho kipo ndani ya moyo. Hata watu wakimuona ni mjinga, labda sometimes watu wengine wanamuona ni mjinga, wao wanashindwaje ku move on na vitu kama hivyo, lakini yeye anaongea kile kitu ambacho ni real, kipo ndani ya moyo wake. By the time nadhani tunakumbuka kuwa kuna kipindi Nuh Mziwanda alifanya kitu ambacho Shilole kilimkera mpaka Shilole akasema kuwa anaweza akamfungulia mashtaka. Amuheshimu kwa sababu yeye ni mke wa mtu, yeye sio awara, yeye ni mke wa mtu, na aheshimu kuwa yeye hawezi kurudiana naye. Walikuwa ni maex, sasa ni mke wa mtu. Kwa hiyo Nuh Mziwanda asimchokonoe. Ni kama tunavyokumbuka, ni kitu kama Nuh Mziwanda alipost picha ya Shilole kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu kuna maneno aliandika. Yale maneno alimfanya Shilole akasirike kuwa kama vile anavunjiwa heshima. Alafu by the time Shilole alikuwa ameolewa na Uchebe. Kwa hiyo ni kama vile Nuh Mziwanda kuna kitu alishaanza kukichokonoa kwa Shilole muda mrefu, kitu ambacho kinatuonyesha kuwa kweli Nuh Mziwanda alishindwa ku move on na maisha yake, still Shilole yuko ndani ya moyo wake. Lakini by the time pia Shilole hakuwa mzembe, alikuwa anaitetea ndoa yake, ndo akampa onyo, akamwambia kuwa usije ukarudie tena mimi kuniposti kwenye akaunti yako kuniongelea vitu vya ajabu. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu, unatakiwa uniheshimu. Nuh Mziwanda alikiheshimu hicho, akatulia. Ila kwenye upande tuseme wa kumove on kwa Shilole, mimi tunaona kabisa Shilole yeye amesha move on, ameshaolewa na Uchebe, wameachana. Sasa hivi ana mume wake mwingine ametulia naye. Ila hatujui ni kwa sababu gani Nuh Mziwanda ameshindwa kumove on. Tutapiga story na Nuh Mziwanda alafu tutawaambia ni kwa sababu gani amesema ameshindwa kumove on. Ni vitu gani alikuwa anavipata kwa Shilole ambavyo havipati kwa wanawake wengine. Ni mapenzi tu au kuna vitu vingine extra? Unajua kwenye mapenzi bwana kuna vitu vingi sana, na mapenzi siku zote huwaga hayashauriwi.
Mapenzi ni kitu ambacho unaweza ukasema unamshauri mtu, lakini kesho na kesho kutwa ikawa ni tofauti kwako, ukaonekana kama vile wewe ndio ulikuwa ni mgombanishi au ulikuwa ni mnafiki, unanafikia mapenzi ya watu. Vitu vingine kwenye mapenzi unatakiwa tu unanyamaza, unaviangalia, viache viende tu. Na kwa kipindi chote ambacho Nuh Mziwanda alikuwa akifanyiwa interview na waandishi wa habari, akiulizwa kuwa wewe na Shilole sasa hivi, what about you and Shilole, vitu kama hivyo, alikuwa anasema kabisa mimi nime move on na maisha yangu, simfikirii Shilole na maisha yake, kwa kwanza sasa hivi ni mke wa mtu, mimi nina mahusiano yangu sasa hivi nimetulia, sitaki shida, vitu kama hivyo. Alikuwa anaongea vitu vingi sana, lakini kipindi hicho nadhani alikuwa kama vile anajipoza, lakini still mtu ambaye anampenda ni mke wa mtu, kwa hiyo alikuwa anashindwa kusema I'm still in love with her kwa sababu tayari ameshakuwa mke wa mtu. Basi maybe angekuwa hajawa mke wa mtu ile officially, basi tungeshaziona mapema sana reaction za Nuh Mziwanda kutaka kurudisha penzi lake kwa Shilole, lakini kwa sasa hivi haiwezi tena ikatokea, kwa sababu Shilole ni mke wa mtu na ameshaolewa mara mbili sasa hivi. Uwezi ukaniambia sasa hivi Shilole anaweza kusema mguu ndani mguu nje, mimi niende kwa Nuh Mziwanda still nina mume wangu. Hakuna mwanamke ambaye anakubali kutoka nje ya ndoa wakati ana ndoa kamili ambayo taratibu zote zimefuatwa mpaka akaolewa. Kwa hiyo kwa Nuh Mziwanda inatia huzuni kwa kweli, kwa sababu Shilole hawezi tena akatoka nje ya ndoa yake kurudisha tena mahusiano naye. By the way, hatujamsikia Shilole akiongea chochote kuhusu msemo wa Nuh Mziwanda yeye kutoku move on kwa sababu yake, kwa sababu still anampenda. Na tukisikia Shilole naye ataongea nini, lakini I don't think like kama Shilole anaweza kusema kuwa I can be with him still yuko na mume, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo Nuh Mziwanda yeye alikuwa anajaribu kuongea kile kitu ambacho kipo ndani ya moyo. Alikuwa haongei kwa ajili labda ya kumchomoa Shilole maybe kwenye ndoa yake na kumrudisha, na ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu kama tunavyokumbuka mahusiano ya Shilole na Nuh Mziwanda yalikuwa ni mahusiano ambayo yalikuwa na drama nyingi sana. Shilole alikuwa akilalamika kuwa Nuh Mziwanda na utoto mwingi, vitu vingi sana ambavyo vilimfanya Shilole nasema nimevumilia sana, vitu vingi sana ambavyo vimemfanya wamevipitia akiwa na Nuh Mziwanda. Kwa hiyo mahusiano ya Shilole back then na Nuh Mziwanda ilikuwa ni mahusiano yenye drama nyingi, ingawa alikuwa akipendana, lakini ilikuwa ni drama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusubirie labda maybe Shilole naye ataongea kitu, then tutawadondoshea hapa hapa Trend TV. Bwana, Trend TV hatujawahi kuzingua, kila kinachotoka lazima tuwajulishe. Hii ni Trend TV na don't forget to subscribe, bonyeza alama kengele lilo wa kwanza kupata the whole notification ambazo tunaziposti kwenye account yetu ya Trend TV. Don't forget bwana, ulikuwa na mimi your all time favorite presenter in the town, go by the name Chichi here. Tutakutana tena siku nyingine, bye bye.